Kulemaza elimu nchini na badala yake kutumia mamilioni ya fedha kwenye siasa na shule kusalia bila ufadhili. Kwa mujibu wa naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi ni kwamba ni fedheha kuona serikali ikitumia mamilioni ya pesa ili hali maelfu ya wanafunzi nchini wanatumwa kwenda nyumbani kutafuta karo kutokana na ukosefu wa fedha za ufadhili wa elimu katika shule za serikali.
Majorly, our national government has two major roles. One of them is to ensure every part of this country, people are united to do their development peacefully and ensuring each one of us adheres to the laws of the land. The second one is education. Okay? Now, lazima tusaidiane sisi wote. Na niwaambie jambo moja ambayo najua more than three quarters of you wanajua. Ukweli ni kwamba without education, msiseme mmesomesha watoto wanakula mkukaa huku hawajapata. No, tusomeshe. Tusomeshe. Please, my good people, nawaomba kwa heshima kuu, we put more of our interest in education. We must educate our people. That is the way to go. Being important as it is, education empowers, education inspires, it equalizes all of us. Yeah? Pamela here and our admin here, before waketi kwa hizo viti, kulikuwa na requirements. One degree ama masters na PhD is an added advantage. Nini ndio akashinda wanaume na wanawake wote, sasa ndiye ACC wetu hapa. So we must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea.
Naam, bila shaka mtazamaji, tukiachana na masuala hayo ya elimu kwa sasa, wakati ambapo tunazungumza.